Tunapozungumzia Young Africans, ni lazima tumzungumzie na mtani wako Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa upande wao wanaonekana ya kwamba sasa hivi wana kaufuraha fulani kwa namna ambavyo wameona wameanza mechi za ligi, lakini pia baada ya kufuzu katika kombe la shirikisho hatua ya makundi.
Bakora,
Lakini pia ni muhimu nikuulize kwa sababu juzi ulimwagia sifa sana mchezaji wa Simba.
Debora Fernandes Mavambo.
Nikaona kile kipande amekichukua Jemedari Saidi, CEO huyo wa JKT Tanzania, amekichukua amekiweka katika Instagram yake. Nikasema kuna nini leo mwananchi dosi wa Yanga lia lia anamwagia sifa Debora Fernandes, mchezaji hatari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Vipi mwananchi?
Si dhambi. Si dhambi kuzungumzia kitu kilichokuwa bora, si dhambi. Na sio mimi tu, kuna watu mbalimbali wamewahi kuzungumzia vitu vilivyokuwa bora. Msimu uliopita mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba walikuwa wanamzungumzia Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wanamzungumzia Pacome Zouzoua, walikuwa wanamzungumzia Yao Kouassi, walikuwa wanamzungumzia Max Nzengeli, walikuwa wanamzungumzia Djigui Diarra. Lakini mpaka leo hii hakuna Mtanzania yoyote ambaye hajui ubora wa Ibrahim Bacca. Awe ni mtani, awe ni Yanga, awe ni Prison, awe ni JKT, hao wote wanatambua ubora wa Ibrahim Bacca.
Baka
Hakuna mtu ambaye atambui ubora wa Dickson Job kwa sababu ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo akitokea mtu wa Simba kuja kumzungumzia mchezaji wa Yanga sio dhambi, na akitokea mtu wa Yanga kwenda kumzungumzia mchezaji wa Simba sio dhambi. This is football. Niliwahi kukwambia Bato, mpira sio kama michezo mingine. Unaweza ukajifungia chumbani ukaja ukatuambia umeshinda goli 5. Hamna. Football ni mchezo wazi. Unachokiona wewe basi ndio kile kile. Mimi nimeona Debora Fernandes Mavambo, tena watu wamepiga kelele, kwa nini umuite Debora?
Umwite Dibra
Kwa nini unamuita Debora? Inawezekana nimezungumza kwa nakshi, lakini kumuita Debora, kumuita Debora haiondoi ubora wake. Yaani watu muite kiguu hakitaondoa ubora, ni midfield bora kwenye nchi.
wake.
Hey, ni wapongeze watani na wao wameona sasa huu ni wakati na wao kuona wachezaji wazuri. Watani msimu uliopita walikuwa tunawasema kuhusu Ole Somba Onana. Watani msimu uliopita walikuwa tunawabeza kuhusu wachezaji waliowasajili, si ndio? Watani wamesikia kelele zetu, wameenda kuzifanyia assessment, wameona huu ni wakati na sisi kuleta wachezaji wazuri, na ndio maana leo unamwona Debora Fernandes Mavambo yupo Msimbazi.
Niliona brother yako bwana Mikoi Kisugu amekichukua kile kipande, wewe ukimwagia sifa Debora Fernandes, amekiposti kwenye Insta yake, kwenye Insta. Nikamwona Godi Yanga anakwambia sasa mshaanza kumnunulia chai kijana, anaanza kuchanganyikiwa.
Ni utani wa jadi, ni utani wa jadi, ni utani wa jadi. Unajua Bato, sisi ambao tunashabikia mpira kuanzia mwaka 2000 ndio tuna shida. Lakini sisi hatujafikia uhasimu wa kutokuwasifia watani zetu. Yaani hatujafikia nyakati kwamba mtu wa Simba simsifie mtu wa Yanga.
Hivi unadhani kwa nini wewe wananchi ukisifia Simba, wananchi wenzako wanakuona wewe mamluki? Naona wamekupachika jina wanakuita mchome wa Yanga.
Aniuelewa. Aniuelewa brother, niuelewa, niuelewa. Niuelewa. Na lazima niwaambie wananchi wenzangu, mtu anapofanya vizuri asifiwe. Lakini sisi hatuwezi tukaisifia Simba kwa sababu Simba sisi ni watani zetu. Kwa hiyo hata Simba ashinde goli 10, sisi hatuwezi tukaenda mbele tukasema Simba ni timu bora.
Sema chuo kukutana na vibonde.
Sijui mnaelewa vizuri. Simba hata aje mfunge bingwa wa Afrika hapa, sisi hatuwezi tukaenda pale tukasema Simba ni timu, tutasema Simba imebahatisha. Simba imeshinda kwa sababu za nje ya uwanja. Na hivyo hivyo watu wa Simba hatuwezi sisi wakati nani. Msimu uliopita kulikuwa na shabiki mmoja na mwanachama wa Simba alisema sisi ubingwa wetu na kifluku. Anasema sisi tumebebwa mpaka kuwa mabingwa, wakati mtu huyo msimu uliopita kachukua mechi mbili kachukua chuma 7. Yeye anakuambia kwamba sisi tumefanyaje? Tumebebwa.
Nani huyo? Nani huyo?
Yupo ndugu yangu Mikoi alizungumza hivyo tena kwa vyombo vya habari mbalimbali, anasema ubingwa wa Yanga ni wa mashaka, akatafuta sababu zake ambazo hazina kichwa wala miguu. Tena akathibitisha kwamba hizi sababu ndio zimefanya zimewapa Yanga ubingwa wa mashaka. Lakini ukiangalia miaka zamani, wachezaji wa Simba walikuwa wanawasifia wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga walikuwa wanawasifia mashabiki wa Simba.
Si umeelewa? Zamani kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Gagarino. Wewe umjui, mtoto wa 2000, wewe huwezi ukamjua Gagarino. Lakini ilifikia kipindi watu wa Yanga wakimuona Gagarino wanampiga makofi. Ga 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 ga. Kasoma historia hiyo. Si umeelewa? Zamani kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Manara. Mwaka huu ambao Kibadeni alifunga trick, lakini ukimuuliza Kibadeni vipi kuhusu Manara, anakuambia hivi, yule sio Manara, yule ni kompyuta. Amepewa jina la kompyuta kwa sababu ya uwezo wake. Si umeelewa? Hey, kwa hiyo mimi nimekwenda kumsifia Debora Fernandez kwa kiwango alichokionyesha dhidi ya
Dhidi ya Al Hilal Tripoli.
Kwanza ilikuwa ni mchezo muhimu kwao. Na kwa performance aliyoonyesha Debora, hakuna Mtanzania ambaye anaamini Debora sio mchezaji mzuri. Hakuna Mtanzania huyo. Hakuna mwanaspoti ambaye anaamini Debora sio mchezaji mzuri. Ukimkuta huyo labda mwenyewe ana sababu zake maalum. Kuna mtu aliniambia, wewe unamsifiaje mtu mechi mbili? Nikamwambia brother, mchezaji anaonekana sekunde hii.
Moja.
Tukienda uwanjani mtu akikupa pasi, namna utakavyo received, mtu anajua ile pale mchezaji mpira. Mimi niliwahi kwenda mazoezini na Kisugu. Kisugu alipewa pasi namna hii. Ngoma iligonga hapa ikatua kule. Kocha akamwambia brother, wewe piga porojo tu lakini mpira huwezi.
Hamna kitu. Beza yako hamna kitu.
Akua. Ndio maana nikakwambia mimi nimemsifia Debora, sikuisifia Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanayanga mimi walikwenda wakanitukana wakaniona mimi ni nani? Ni mamluki. Wakaniambia wewe haiwezekani mwana Yanga yoyote akafanyaje anamsifia mtu wa Simba. Lakini wakaende huko nyuma kwenye historia. Kwa nini watu wa Yanga walikuwa wanamuimba Gagarino? Kwa nini watu wa Simba waliamua kumuita Manara kompyuta? Watapata majibu. Sijui umeelewa? Na mimi nilimuomba Engineer Hersi kama ikimpendeza atuletee mtu kama nani? Mavambo. Kama akishindwa kutuletea mtu kama Mavambo, atuletee Mavambo. Kuna shida gani? Mchezaji mzuri ana mkataba mwaka mmoja, wewe unashindwa kuvunja?
Lakini Dosi, ukiwaangalia watani zako katika michezo ya kimataifa na michezo ya mwanzoni ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC, unaionaje Simba hii ya msimu huu?
Unataka kunitia kwenye mkenge sasa? Unataka kunitia kwenye mkenge?
Ukiwaangalia watani zako kwa namna ambavyo wameianza ligi ya NBC pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi mbili ambazo zimewafanikisha kuvuka katika hatua ya makundi, unaizungumziaje Simba hii ya msimu huu?
Mimi nisiwe mnafiki. Simba ya michezo miwili ya ligi kuu haijanifurahisha. Nisiwe mnafiki kabisa. Hawakucheza vizuri na licha kwamba hawakucheza vizuri, bado walicheza na timu ambazo inawezekana zile timu hazijakuwa sawa sawa. Sijui umeelewa? Mimi Simba nitaanza kuiangalia, nitaanza kuizungumzia mchezo wa leo dhidi ya nani? Ya Azam FC. Nitakwenda kuliangalia bato katikati ya uwanja. Hii inaitwaje?
Bato.
Nitakwenda kuiangalia leo bato katikati ya uwanja. Kule kuna Mavambo, kuna Yusuf Kagoma, kuna Ahu. Kule kuna Akaminko, kuna Mtasigwa, kuna Faisal Salum Feitoto. Simba wakatuonyeshe ubora. Wao si bora, waonyeshe ubora wao kwenye hii mechi. Lakini kule walipomfunga sijui nani Tabora, sijui nani hawa. Walicheza na nani mwingine?
Fountain Gate.
Hamna kitu. Lakini mimi nimemzungumzia Mavambo mchezo aliouonyesha dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ndio maana mimi ukiniuliza mpaka leo mechi gani bora ambayo unaizungumzia zaidi kwa Simba, mechi ile inawezekana kwa sababu walikuwa wanahitaji kufuzu hatua ya makundi.
Wanakwambia gari limewaka sasa hivi Msimbazi.
Mawazo yao.
Simba hiyo nakwambia ni mpya.
Leo hii tutaangalia gari la Simba limewaka au gari la Simba liko kwenye mlima. Leo hii
Kwa kesho asubuhi tunaamkia stesheni pale.
Mungu akitujalia.
Na sifa kama limewaka, sifa utawamwagia watani zako.
Si tuanze kumpa mtu sifa, mpira ni mchezo wa wazi, bato.
Au akikuzunguka pale akina Nasoro utaogopa kusema ukweli wako.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Naona Nasoro anakuambia na umeongea kidogo tu Nasoro amekupigia anakuambia uombe msamaha.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Mawazo yake. Mawazo yake. Mimi nilizungumza kwa kuijenga timu yetu. Ukiwa na wachezaji kama kina Mavambo, sio Mavambo, kama kina Mavambo, timu yako inakuwa nzuri, inakuwa bora. Moja sifa Mavambo, sidhani kama ana umri mkubwa hivyo kama sisi mashabiki tunavyofikiria. Inawezekana akawa na miaka 28 kushuka, na ndio miaka sawa sawa ya mchezaji kucheza mpira. Lakini bado umeona alivyoihold timu yake.
Unamwona Diarra anaonekana goalkeeper bora yule nani Kamara, kwa sababu katikati pale kuna Mavambo na wenzake. Unamwona Mavambo baada ya kureceive mpira anavyopandisha timu yake mbele. Na ndio mchezaji namba 6 anavyotakiwa awe.
Kwa hiyo Yanga inakosa mtu kama Mavambo.
Yanga tushaikuwa nao na Yanga bado tunao
Lakini mnatamani mngempata mtu kama Mavambo pale Young Africans.
kama Mavambo. Ndio maana mimi nikasema Engineer Hersi kama ikimpendeza atuletee Mavambo au atuletee mtu zaidi ya nani? Ya Mavambo. Kwa sababu gani? Ya ubora. Watu wametukana, lakini mkifuatilia nyuma Engineer Hersi aliwahi kumtamani Clatous Chota Chama akiwa yuko Simba. Si ndio unaelewa? Engineer Hersi juzi amemzungumzia nani? Barua akiwa yuko wapi? Simba. Wengine wamemzungumzia Feitoto akiwa yuko wapi? Azam. Sasa wale waliokuwa na waliokuwa nani wasokuwa na nidhamu kwenye vyombo vya habari ndio wamenaona mimi nimekosea. Lakini mimi nimezungumza kwa tija ya timu yangu. Itakapokuwa ameondoka Khalid Aucho, nini kifanyike? Engineer Hersi, hakuna kiongozi bora, hakuna kiongozi anayejua mpira kwenye nchi ya Tanzania kama Engineer Hersi. Na ukitaka kujua hilo nenda kaangalia sajili zake. Na hii tuna Stephane Aziz Ki. Hakuna Mtanzania yoyote aloamini kama Aziz Ki atacheza hii ligi. Leo hii tuna Pacome. Hakuna Mtanzania yoyote anaamini kwamba Pacome angecheza hii ligi. Sio umeelewa? Tuna Diarra. Hao wote wameletwa kwa sababu Engineer Hersi jicho lake liliona. Na ndio maana mimi nimemkumbusha Engineer Hersi kwa sababu najua uwezo wake. Najua maarifa yake. Ni mtu ambaye anajua wachezaji, ni mtu ambaye anajua mpira. Akimkosa Mavambo, atuletee mtu zaidi ya Mavambo. Alafu na exclusive sasa.
Ehe, za ndani hizo sasa.
Wewe hujui hizo.
Nipe hizo za ndani.
Kuna kiumbe mmoja kwa anacheza pale Al Ahly pale ya Misri. Namba 6 yao hiyo.
Basi nilizani Tripoli, nikazani Mabululu.
Al Ahly ya Misri hiyo. Unajua hiyo? Kuna mwamba mmoja amekwenda juu mweusi hivi.
Amekwenda juu. Ni nani huyo?
Hiyo namba 6 hatari. Sasa hivi amehama pale. Wewe hatari na hizo habari.
Kile chuma ye raia wa Mali yule.
Wao sio na Mavambo. Wao sio ayo umesema wewe. Wewe umesema wewe.
Ndugu yangu dau lake zito yule.
Tuna tajiri. Hakuna mchezaji ambaye mwenye historia kubwa kwenye bara kama Clatous Chota Chama. Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi?
Young Africans.
Sasa yule nani? Hiyo exclusive mdogo wangu, chukua hiyo.
Zeno umemtambi mpanzu tayari.
Nimekuambia hivi, wao wana mpanzo, sisi tuna mtu mwamba tuliokutajia. Ametoka pale Al Ahly pale. Mweusi hivi mrefu. Kibaba cha mtu. Ukikiona kama handsome handsome.
Dirisha dogo hilo sasa.
Au utajua wewe. Sitaki kumaliza utamu, utajua wewe.
Ndugu yangu ogopa teknolojia.
Najua siri ya teknolojia.
Mitandao hii utaumbuka.
Najua. Nimesema exclusive. Sikusema tumemsajili nani. Kwa hiyo wana Yanga wakae kwa kutulia. Wana Yanga wakae kwa ajili ya kuisupport timu yao. Engineer Hersi anaumiza kichwa. Kuna winga namba 11 hiyo.
Bwana Dosi, mimi nadhani kwamba tusubirie kwanza, nadhani kesho tutazungumza mambo mengi zaidi baada ya matokeo ambayo tutayapata baadaye. Mchezo wa Azam dhidi ya Simba pale Zanzibar.
Matokeo ya Simba anafungwa. Simba anafungwa.
Simba anafungwa.
Na Simba sipofungwa inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho njoo station.
Na akifungwa?
Simba shindi.
Akishinda?
Anashinda kwa staili gani? Yaani kuwafunga wale triple ndio aje mfunge Azam. Baadhi.
Bwana, muda utaongea, tusubiri dakika 90 za mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sports Club. Mbele yako ni mwananchi Damu Dosi aka afisa habari wa mashabiki wa Yanga.
Yeah.
Wewe sio wa Yanga, ni wa mashabiki, au sio?
Mashabiki.
Bwana, shukrani.
Asante sana. Asante.
E bwana, hii ni Battle TV na mimi ni Chawa Boss. E bwana, kama unahitaji matangazo kwa ajili ya biashara zako na mishemishe zako zozote kwa Battle TV, unakaribishwa kwa pakeji za bei nafuu kabisa. Karibu sana Battle TV kwa habari za uhakika. Battle TV. Asante.